يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الشباب، بادروا العمر قبل الهرم، واغتنم أيها الشيخ الصحة قبل السقم، وكلنا إلى الله راجعون وبأعمالنا محاسبون. Na ufunguo muhadhara wangu nikiwahusia enyi vijana, harakia kufanya mema kabla ya uzee, kabla ya mzee. Na ewe mzee, patia faida afya yako kabla hujapatwa na maradhi ya kupooza viungo, kwani sote kwa Allah tutarejeshwa, na kwa matendo ambayo tunayotenda tutahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amnu ni'matun uzma wa minnatun kubra la yu'rafu kabiru miqdaruhu wa adhimu ahamiyatihi illa man iktawa binari faqdihi fawaqa'a fi al-khawfi wal-qalaqi wal-dhar'i wal-ittirabi laylan wa naharan safaran wa hadaran. Amani ni neema iliyokuwa kubwa, na ajui thamani ya amani na umuhimu wa amani ila yule ambaye aliyopatwa na ndoto wa kuikosa amani. Huyo ndo anayejua thamani na umuhimu wa amani. Fawaqaa fi lkhawfi walqalaqi wadhari wattirabi, akaishi akiwa kwenye hofu, wasiwasi na misukosuko, lailan wa naharan, safaran wa hadara, usiku na mchana, akiwa nje ya nchi au ya mji na ndani pia ya mji. Huyo ndo anayejua thamani na umuhimu wa amani, ambaye kisha jaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuikosa amani. Liahamiyati al-amni wa adhimu makanatihi, kana min duaihi sallallahu alayhi wasallam yaqul: Allahumma astur awrati wa amin rawati. Na kwa umuhimu wa amani na nafasi yake kubwa kwenye maisha ya mwanadamu, ndio utamkuta kiongozi wa umma huyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye dua yake alikuwa akiomba, akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma astur awrati, e Allah, nistiri aibu yangu na unipe amani. Mtume alayhi salam alijua nafasi ya amani kwenye maisha ya mwanadamu, alijua nafasi ya amani kwenye uhai wa mwanadamu. Ndio maana Rasulu kwenye dua zake alimuomba Allah zaidi, Allah amsitiri aibu na pia vile vile Allah aweze kumpa amani. Al-amnu ni'mati masatu bil-insani adhimatun wa fi hissihi mutaalliqatu bihirsihi ala nafsihi. Amani ni neema iliyokuwa kubwa ya muhimu kwenye hisia ya mwanadamu ambaye anayejijali, lazima hisia yake kubwa ielekee kwenye amani. ففي الحديث الذي رواه البخاري والترمذي وابن ماجه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أصبح آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi alipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Tirmidhi na Ibn Majah kutoka kwa Mtume juu yake amani, atayeamka akiwa na amani kwenye mji anaoishi, nafasi anayoishi, akaamka anayo amani, muafan fi jasadihi, anayo afya kwenye mwili.
Indahu qutu yaumihi, na anacho chakula siku yake hiyo, fakaannama hizat dunia, huyu ni kana kwamba kapewa dunia na pembe zake zote nne za dunia na zimiliki. Huyu ni Mtume alayhi salam anakuonyesha, ndugu yangu Muislamu, utakapojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukaamka unayo amani na una afya kwenye mwili wako, unayo riziki ya kula siku yako hiyo, wewe ni tajiri miongoni mwa matajiri. Allah amekupa neema zote za dunia unazimiliki kwa kuwa na amani na kuwa na afya. Fama taba taamu illa bil amni wala ladha mashrubu illa bil amni. Hautohisi chakula utamu wake basi na kuwa na amani. Allah akupe atakachokupa, ukipoteza amani hautohisi utamu wa kile ulichokuwa nacho, hautoona raha ya kile ulichokimiliki, na kinywaji pia ladha ya kinywaji hautoihisi basi na kuwa na amani. Alquranu huwa manhaju lhayati jaalahu Allahu nabara yanira tariqi wa ilajan lilmushkilati faman akhadha bihi walazimahu naja wa aflaha waman a'rada anhu faqad khasara. Qurani ndiyo mwenendo kwenye maisha ya mwanadamu. Allah ameiweka ili ije ituangazie njia na iweze kutatua matatizo tuliyokuwa nayo. Atakayeshikamana na Qurani basi huyo kafaulu na ameokoka, na atakayepuuza Qurani huyo amepata hasara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarati. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul Baqara aya 126, baada ya kumlani sheitani na kulianzia jina lake litukufu, akatukumbusha Allah alivyosema Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam, akimwomba Allah aujalie mji wa Maka uwe ni mji wenye amani na waruzuku watu wake matunda. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ndani ya aya hii utamkuta Nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim alayhi salam badaa bida'awatihi al-amnu qabla ar-rizqi. Kwenye dua yake Nabiullah Ibrahim alianza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amani kabla ya riziki. Alianza kumwomba Allah ajalie mji wa Maka uwe ni mji wenye amani, kisha ndio akafuatisha riziki, kwa kuwa alielewa kama alivyoelewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye hadithi Rasulu juu yake amani alitaja mambo mawili, amraini asasiyaini fil hayati, mambo mawili ya muhimu kwenye maisha ya mwanadamu, ikiwa ni amani na afya. Na Nabiullah Ibrahim alayhi salam naye pia kwenye dua yake ameianza amani, kisha ndio anamuomba Allah riziki. Kwa kuwa haya, ndugu yangu Muislamu, hautohisi chochote utamu wake. Alkhairu biduni lamni qalilun walau kathura, walizzu biduni lamni haqiru walau sharafa. Tunasema ya kwamba alkhairu, neema yoyote utaikuwa nayo, chochote utachomiliki, kuwa utachokuwa pasina kuwa na amani, utaona Allah hajakupa kitu, na laiti ukimiliki sawa na dunia uliokuwa nayo, hautotulia ule chakula kiteremke kwa kuwa umekosa amani, hautokunywa kinywaji chochote kiteremke kwenye koo kwa kuwa umeipoteza amani, hautohisi ladha ya maisha, utulivu kwenye maisha ikiwa utakosa amani. Na hata ukiwa wewe, wala isu biduni lamni haqirun walau sharafa. Tukisema ya kwamba na pia mtu kuwa na utukufu, kuwa na cheo, kuwa vile utachokuwa, lakini ukikosa amani, wewe ni dhalili tu, wewe ni masikini tu. Ayuha alfudala, enyi watukufu, inna a'dhama sabili litahsili lamni bijamii suwarihi, enyi watukufu, hakika sababu ya kuipata amani kwa aina zake zote, kuipata amani kwa aina zake zote, tahqiqu tauhidi alkhalis waltizamu bilaqidati sahiha wataalluqu alkamil billah. Enyi ndugu zangu, Njia ya kuipata amani iliyokuwa ya hakika kwa njia zake zote ni kuhakikisha kuwa na tauhidi iliyokuwa nzuri, kumpwekesha Allah na kushikamana na itikadi iliyokuwa sahihi na kumwelekea Allah kikamilifu. Hii ndiyo njia pekee ya kuipata amani. Kwa maana ya amani, hakuna amani kwa maana ya amani, hakuna amani iliyokuwa kamili kwa yoyote anayekwenda kinyume na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yoyote anayekwenda kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ay bishirki ulaika lahumul amnu wa humul muhtadun. Anathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumlani sheitani akatueleza waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na hawakuchanganya imani yao na shirki, hawakumshirikisha Allah, hao ndio wenye amani, hao ndio wenye kuwa na amani, na hao Allah kawaongoza. Kumbe ndugu yangu Muislamu, hauwezi ukaipata amani sawa utajiona unaishi sehemu ambapo kuna utulivu, hakuna furugu ya vita wala furugu ya kukimbia, lakini utaikosa amani. Na amani ya kwanza iliyokuwa bora ni amani ya nafsi, ni amani ya nafsi. Hiyo ndiyo amani ya kwanza. Na hivyo ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya maneno yake matukufu waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na hawakuchanganya imani yao na shirki, au Allah atawapa amani, bimaana atatuliza nafsi zao kwenye maisha, na hata akiwa hana kitu ukamuona kwa macho ni dhalili, ni masikini, lakini ataupata utulivu wa roho kwa kuwa huyo amempokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio maana na uhakika wa amani iliyokuwa sahihi. Suratul An'am aya ya 82. Inna al-amna biashkalihi al-mukhtalifa la yatahaqqaqu illa bitaati al-mawla والتقيد بشرعه ومنهجته مع الحفاظ سنة ومع الحفاظ على سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Njia ya pili vile vile ya kuipata amani kwa aina zake zote, ya kuipata amani kwa aina zake zote, hiyo itawezekana kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuhifadhi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo kuna amani kwa maana ya amani, hapo ndipo kuna amani kwa maana ya amani, kumtii Allah na kuhifadhi sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana kheri kwenye hii dunia, ana kheri kwenye hii dunia, ana amani kwa maana ya amani kwenye hii dunia. Anayemwasi Allah na akakanyaga mwenendo wa Mtume Muhammad, akakanyaga sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati lanastakhlifanna في الأرض كما استخلف الذين من قبلكم وليمكنن دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم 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 من بعد خوفهم أمنا بشرط يعبدونني ولا يشركوا بي. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an maneno ambayo yasiyokuwa na shaka ndani yake. Allah amewaahidi wale walioamini na wakayafanya mazuri miongoni mwenu, la yastakhlifannahum fil ardi, atawatawalisha ardhini, kama stakhlafa alladhina min qablikum, kama alivyowatawalisha waliokuwa kabla yenu. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada, na Allah atawamakinisha kwenye dini aliyowachagulia, kwa dini aliyowachagulia. Na Allah akasema wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna, Allah akawabadilishia baada ya hofu waliokuwa nayo, baada ya hofu na wote waliokuwa nao, Allah anaahidi kuwabadilishia, kuwapa amani, kuwapa amani kwa sharti moja tu, Chochote. Ndugu yangu Muislamu, hii ndiyo amani. Tukaitaka amani kwa maana ya amani, ili Allah tubadilishie hofu tuliyokuwa nayo tupate amani. Na amani ya kwanza ni usalama wa nafsi, amani ya kwanza ni utulivu wa nafsi, ili Allah tubadilishie hofu na hofu tuliyokuwa nayo. Katika sharti moja tu, yaabuduna ni wala yushriku bi, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tusimshirikishi Allah na kitu chochote. Suratu Nur aya 55. Min asbabi al-amni tahqiqu al-amni al-hirsu ala raddi kulli tanazu'i fi umuri ad-dini wa dunya ila al-aslaini al-azimaini al-wahyaini al-karimaini. Ndugu zangu Waislamu, njia sababu ya tatu ya kuipata amani, sababu ya tatu ya kuipata amani, alhirsu ala raddi kulli tanazu'i fi umuri dini wa dunya. Mizozano yetu sie ni wanadamu, lasna almalaika, hatuwezi kuishi kama malaika, hatuwezi kuishi kama malaika. Mizozano yetu tuirejeshe mizozano yetu fi umuri dini wa dunia, kwa mambo ya dunia pia na mambo ya dini, tuirejeshe ila al-aslaini al-azimaini al-wahyaini al-karimaini, kwenye njia mambo mawili. Hapo tutaipata amani ya kudumu, tutaupata utulivu ikiwa mizozano yetu tutairejesha kwenye kitabu wa sunna, kwenye kitabu wa sunna. Na Allah akatwambia, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Sio malaika na hatuwezi kuishi kama malaika. Alkamalu lillah, aliyokamilika ni Allah peke yake. Lazima tutakosana, tutagongana, mizozano yetu tuirejeshe kwenye kitabu wa sunna. Hapo ni njia ya kuipata amani iliyokuwa ya kudumu. Hii ni Suratu Nisa aya 59. Njia ya nne ya kuipata amani ya kudumu, min alasbabi litahqiqi al-amni al-i'tisamu bihablillah, al-i'tisamu bihablillah wal-ijtimau ala dinihi والتعاون على البر والتقوى استجابة لقوله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Njia ya nne ya kuipata amani yenye kudumu, ndugu zangu Waislamu, tushikamane, tushikamane kwenye kamba moja, kwenye kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na tuambatane pia kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tusaidizane kuna kwa mambo ya uchamungu na mambo yaliyokuwa mazuri, kwa kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuitikia wito wa Allah aliposema shikamaneni kwenye kamba moja ya Allah na wala msifarikiane. Ummatul Islami, inna a'zama asbabi fuqdani al-amni wa huduth al-kawarith al-i'radu an ta'ati llahi wa ta'atu an ta'ati rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa fushu al-ma'asi was-sayyi'ati. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tunasema ya kwamba njia na sababu pia ya kuikosa amani na kutokea maafa ni kupuuza toa ya Allah subhanahu wa ta'ala na toa ya Mtume alayhi salam na kuzagaa kwa maasi. Allah anasema baada ya kumlani shetani, daraba Allahu mathala qaryatan kanat amina mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'ami llah, fakafarat bian'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah anatupigia mfano wa mji uliokuwa na amani, umetulia, unazipata riziki zake kutoka pembe zote nne za dunia. Walivyofanya moja tu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, walivyofanya maasi ya kumwasi Allah, Allah amewavika vazi la njaa na hofu Kwa yale waliokuwa wakifanya. Hivyo ndugu zangu Waislamu, namaliza nikisema ya kwamba al-amnu wal-imanu qarinani, mata hadara al-imanu hadara al-amanu, wa mata ghaba al-imanu ghaba al-amanu, wa mata dhaufa al-imanu dhaufa al-amanu.
Tuelewe ndugu zangu Waislamu,
Imani na amani ni mapacha. Imani na amani ni mapacha. Hivyo mata hadara iman, imani ikiwepo
na amani itakuwepo,
na imani ikakosekana pia na amani itakosekana. Imani ikawa dhaifu na amani pia itakuwa dhaifu. Kwa umuhimu wa hili ndio utamkuta Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yad'u lil amni kullama halla hilal,
alikuwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kila unapoandama mwezi
anamuomba Allah amani, akisema kwenye maneno yake,
unapoandama mwezi, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani
wassalamati
wal islami
watawfiqi lima yuhibbu rabbuna wa yarda rabbuna wa rabbuka Allah. Hii dua alikuwa anaitumia Mtume juu ya amani
kila mwezi unapoandama,
akimwomba Allah, ewe Allah, ulete mwezi, uchomoze mwezi huyu kwetu, bil amni, kwa amani, wal imani, na imani, wasalamati, na usalama, wal islami, na Uislamu, watawfiqi lima yuhibbu rabbuna wa yarda, tuwafikishe Mola wetu kwa yale unayopenda na kuelezea. Rabbuna wa rabbuka Allah,
Mola wetu na Mola wako mwezi ni Allah.
Hivyo ndugu zangu Waislamu, nafunga mhadhara wangu tukisema ya kwamba amani
na imani ni mapacha. Kadiri watu tutakapomuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo Allah atazidi kutupa amani,
na ikiwa tutapuuza sheria za Allah tukaziweka nyuma migongo yetu, na pia tutaikosa amani. Na amani ya kwanza, kwa maana ya amani, ni amani ya nafsi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Saad. Jazakallahu khaira, barakallahu fik. Al'an yati mutarajim.